Tunaenda kuzungumzia kuhusu kipawa ni kito cha thamani. Tunaenda kuzungumzia ujumbe au topic inayozungumzia kipawa. Tunapozungumza kipawa, kila mwanadamu Mungu amempa kipawa. Na tunaposema kila mwanadamu Mungu amempa kipawa, ina maana gani? Yaani ni wazi kwamba kila mwanadamu aliyezaliwa katika uso wa dunia, Mungu amependa zaliwa kwa wakati wake na ana kitu cha kufanya.
Amen.
Kwa hiyo unapozaliwa, unazaliwa na jambo lako la kufanya, umeshikamanishwa nalo.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Unapozaliwa, unazaliwa tayari una kitu chako cha kufanya, umeshikamanishwa nacho. Haleluya!
Amen.
Unazaliwa una kitu chako cha kufanya, umeshikamanishwa nacho. Na kama umeshikamanishwa nacho, hata mkiwa 12 katika familia yenu, mkiwa 10, mkiwa 5 katika familia yenu, kila mmoja ana la kwake, kila mmoja ana kipawa chake.
Amen. Amen.
Na katika hao ambao mmezaliwa pamoja, kila mmoja akiwa na kipawa chake, kwa hiyo kila mmoja tunahitajiana.
Amen.
Yaani kile ambacho nacho wewe kinahitajika kwa wenzako, kile ninacho mimi kinahitajika kwa watu wengine. Hii ni tangu mwanzo kabisa kwa watoto waliozaliwa na Adamu na Hawa, yule Kaini na Habili. Walipozaliwa wale watoto, maandiko yanatuambia Kaini alikuwa ni mkulima wa ardhi, alafu kuna kijana mwingine ambaye akawa ni Habili, akawa ni mfugaji. Kwa hiyo wote walikuwa ni wawili, lakini kila mtu alikuwa na cha kwake.
Amen.
Kila mtu alikuwa na cha kwake. Kwa hiyo napenda nikufunze uweze kuelewa, hakuna kitu ambacho mwanadamu anatakiwa ajifunze na akielewe anapozaliwa kama kujua kipawa chake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu kwa kipawa huko ndiko heshima yako iko.
Amina. Amen.
Huko ndiko jina lako la heshima lipo.
Amen.
Huko ndiko mafanikio yako yapo.
Amen.
Huko ndiko utajiri wako upo.
Amen.
Kwa hiyo ni muhimu sana utambue kipawa chako.
Amen.
Na Mungu amesema nami nikufundishe umuhimu wa kipawa.
Amen.
Na tunaposema kipawa, Mungu alipopenda uzaliwe, ulizaliwa kwa wakati na kwa kusudi lake. Na kama umezaliwa kwa wakati na kwa kusudi lake, kwa hiyo umezaliwa kwa kusudi lake, una jambo la kufanya. Kwa hiyo na kitu ambacho amekushikamanisha nacho ambacho utakifanya, ambacho hakitokani na mwanadamu bali kinatokana na Mungu mwenyewe.
Amen.
Yule mwanadamu jirani yako hakijui.
Amina.
Hata yule ambaye amezaliwa pamoja naye tumbo moja hakijui.
Amina. Amen.
Hata kama amezaliwa mkiwa mapacha, ukawa kurwa mwingine akawa doto, lakini kila mtu katika wale mapacha, kila mtu ana cha kwake.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Nataka tujifunze uweze kuelewa umuhimu na uthamani wa kipawa chako.
Amina.
Na wengine pasipo kujua uthamani wa kipawa, wakati mwingine wamekuwa na vitu vya kipekee ndani yao, lakini wameshindwa kuona mabadiliko katika maisha yao. Na ninataka nikwambia, tunapozungumza kipawa, tunaweza kusema kwamba kipawa ni gift, ni zawadi ambayo mwanadamu anapewa na Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kipawa ni zawadi, gift ambayo mwanadamu anapewa na Mungu. Kipawa ni zawadi ambayo mwanadamu anapewa na Mungu. Na zawadi hii, yani wewe hujamwomba Mungu akupe, isipokuwa wakati unazaliwa Mungu alipenda kupe gift hiyo, zawadi hiyo.
Amina.
Kwa hiyo umezaliwa nayo. Kipawa ulicho nacho wakati unazaliwa, umezaliwa nacho.
Amen.
Kwa ni zawadi ambayo Mungu amekupa wakati unazaliwa, umezaliwa na kipawa hicho, umezaliwa na zawadi hiyo.
Amen. Amen.
Kwa hiyo zawadi hiyo ikiwa ndani yako, haijalishi wewe ni mwanaume, haijalishi wewe ni mwanamke, haijalishi una sura gani, haijalishi ni mweusi, haijalishi ni mweupe, haijalishi ni mnene, haijalishi ni mwembamba, haijalishi ni mrefu, haijalishi ni mfupi, Haijalishi umetokea kijijini, haitaki au umetokea mjini.
Amina. Amen.
Unaweza ukazaliwa kijiji ambacho hakijulikani, lakini Mungu akakupa gift, akakupa kipawa ambacho wote walioko mjini hawana. Haleluya! Piga makofi ya shangwe na kigelegele katika jina la Yesu. Huyu ndiye Mungu tunasemaga, ambaye Mungu anasema Mungu asiye na upendeleo, ambaye huwapa wanadamu vipawa.
Amina. Amen.
Mungu asiye na upendeleo anaweza akakupa zawadi ya kipekee.
Amen.
Na nimeendelea kufuatilia maandiko matakatifu katika Biblia. Nimekutana na watu na watawala au na watu wakuu waliofanya mambo makubwa duniani, wametolewa vijijini.
Amina.
Tena wengine wakatolewa walikuwa ni wachunga kondoo porini huko, walikuwa kwenye vijiji ambavyo si maalum.
Amina. Amen.
Hata Yesu Kristo mwenyewe wakati anazaliwa, wanasema atazaliwa Mwokozi, atazaliwa huyu Mwokozi ulimwengu atakayeokoa watu na dhambi zao, atazaliwa wapi? Mnasema amezaliwa Nazareti. Kijijini huko, kijiji kando kabisa mji kule, atatoka mtawala.
Amen.
Pembeni huko atatoka mtawala. Alafu akapitia kwa tumbo la mwanamke mmoja anaitwa Mariamu. Alafu aliyekuwa akaonekana ni mtu aliyemlea na aliyekuwa amemposa yule Mariamu, Yusufu. Huyu mtu alikuwa na kazi gani? Akaonekana alikuwa ni kaseremala. Tena si carpenter yule ambaye anaonekana mwenye ofisi kubwa, ni kale kaseremala kamtaani,
Amina.
kanavaa kisinglet wakati kanapiga randa yake, kafulana kenye kunuka majasho. Lakini Mungu alipenda kupitia huko atatokea mtawala. Haleluya, atatokea mtawala. Nataka nikwambie, nasema na mtu, Mungu amesema nami kwamba kuna watu Mungu amewapa vipawa vya kipekee, lakini hawajajua.
Amen.
Wanashindana wakisema kwamba wao ni watu wadogo, wakisema wametokea vijiji visivyojulikana, wazazi wao hawajulikani, sura zao hazieleweki, hawajajua kuseti nywele, hawajajua kutoboa pua, hawajajua kupaka malipustiki, hawajajua shule ikoje, lakini ndani yako una kitu cha kipekee. Haleluya! Ndani yako una kitu cha kipekee. Glory be to God. Ndani yako una kitu cha kipekee,
Amen.
kitu kinachotikisa mataifa na ambacho kimebebwa na watu ni kipawa.
Amina. Amen.
Ni kipawa. Vipawa vilivyo ndani ya wanadada ndio waliotikisa dunia. Vipawa vilivyo ndani ya wavulana ndio viliotikisa dunia. Alafu vinavyoanza kufanya kazi ndani ya watu huwa haviangalii sura.
Amina.
Kipawa kilicho ndani yako usiangalie sura yako. Mungu anaangalia thamani wa kipawa chako. Haleluya. Mungu anaangalia thamani wa kipawa chako. Mungu anaangalia thamani wa kipawa changu. Mungu anaangalia thamani wa kipawa chako. Alafu ashukuriwe Mungu katika Yesu Kristo. Huwezi ukanunua kipawa dukani. Huwezi ukanunua kipawa dukani. Huwezi ukasema kwa sababu ya sura yako nzuri utakuwa na kipawa kizuri. Unaweza ukawa sura yako inaonekana unapoenda mbele, unapomjia mtu, unapokuja ni kama watu wanaona mtu anaenda mbele, anaenda huko nyuma. Inaonekana sura yako kama kisogo, lakini ndani yako kuna kipawa cha kipekee. Haleluya, oh, haleluya.
Amen.
Ndani yako kuna kipawa cha kipekee. Kipawa hakiangalii ukubwa wa kabila au maarufu wa kabila katika nchi yako, umaarufu wa kabila katika Afrika, umaarufu wa nchi fulani katika Afrika.
Amina. Amen.
Mungu anaweza akachipusha, akawekeza kipawa cha pekee ndani ya mtu, akawa ana uwezo wa kipekee ndani yake.
Amen.
Wakafuatilia mpaka wakataka kujua,
Amina.
wakashangaa. Siku moja mtu mmoja aliniona nikatoa mahubiri ya nguvu, na muda mfupi nimesimama kwa dakika chache, Mungu alianza kufanya miujiza ya kipekee mno. Akaanza kuniuliza kwamba hivi Ngoy Ngoy wewe ni nani? Hii jina halijawahi kusikika, halijawahi kusikika. Nikamwambia kwa kipawa kilicho ndani yangu ndio Mungu alitaka hichi kipawa kisikika kupitia huyu ndugu, na hili jina Bishop Ngoy Ngoy muweze kulijua.
Amen.
Na nina uhakika mpaka wengine wameshajua mpaka kijiji nilikozaliwa, wameshajua mpaka mkoa niliozaliwa, wameshajua mpaka majina ya wazazi wangu, wameshajua mpaka majina ya watoto wangu, wameshajua mpaka jina la mke wangu, kwa sababu ya kipawa cha thamani ambacho Mungu ameweka ndani yangu. Wameshajua mpaka nchi yangu, wengine mpaka kwenye mitandao ya kijamii huko wanauliza, Bishop Ngoy Ngoy, wewe ni mtu wa taifa gani? Haleluya! Na umetokea jiji gani? Nawaambia mimi ni Bishop Ngoy Ngoy, nimetokea katika jiji la Arusha, katika nchi ya Tanzania, East Africa. Haleluya! Nataka nikuzungumzie uweze kuelewa hivi vitu vizuri. Maandiko yanasema katika Mithali 17 mstari wa 8, Mithali 17 mstari wa 8 anasema kipawa ni kito cha thamani, kila kigeukapo humfanikisha mtu, mtu hufanikiwa. Kipawa ni kito cha thamani, kila kigeukapo humfanikisha mtu. Yaani hichi kipawa unapokuwa nacho sio kikumbatie, sio kikumbatie kama yai linaloatamiwa na kuku. Hapana. Sio kumbatie kama kifaranga, sio kumbatie kama mtoto mchanga. Nataka nikwambie kwamba kipawa sio kifaranga. Kipawa ni kitu cha thamani. Kinapokuwa ndani ya mtu, hii zawadi inatakiwa ifanye kazi. Ndio unaambiwa kadiri kinavyogeuka, kinavyofanya kazi ndivyo huyu mtu anavyofanikiwa. Kinavyofanya kazi ndivyo huyu mtu anavyofanikiwa. Kwa hiyo unapokuwa na kipawa, jizoeze uhakikishe kipawa hichi kinafanya kazi.
Amen.
Usiwe na kipawa alafu ukakifunika. Usiwe na kipawa alafu ukakiatamia.